E bana, kwa hakika tuko kwenye mwezi wa mapenzi. Kwa kawaida Februari tunafahamu hutambulika sana kuwa mwezi wa wapendanao. So kwa wana ambao wako single bana, ni mwezi kwa kweli wa kupokea stress za kimapenzi. Hii ina maana kwamba wapendanao hupenda sana kujaza kwenye mitandao ya kijamii kwa vitu ambavyo wapendanao hupenda kuvifanya. Kwa hiyo walio single bana, ni mwezi wa tabu sana. Mcheza filamu kutokea Tanzania, of course namzungumzia Hamisa Mobeto, tayari ameshampata damu wa kwake ambaye namzungumzia ni Aziz Ki, wanamfahamu kama nyota mashuhuri sana wa kandanda kutokea Burkina Faso, ila kwa sasa anaichezea klabu ya Yanga bana nchini Tanzania. Kwa hiyo nyota wa kabumbu huyu Aziz Ki of course tayari ameshampata bana Eva wa kwake ambaye hapa ni Hamisa Mobeto, na wawili hawa of course wameonekana sana kwenye mitandao ya kijamii wakiwa kwa pamoja kwa muda mrefu sasa, ila sasa wawili hawa wamedondosha bana rasmi ratiba yao ya ndoa ambayo itafanyika siku tatu. Naizungumzia tarehe 15 hadi tarehe 19 mwezi ni huu, of course mwaka ni huu, yeah, kwa 2025. Sasa tarehe 15 itakuwa ni siku ya Mahari Day ambapo inasemekana kuwa za ndani zinasema kwamba bana mahari ya Hamisa Mobeto imegharimu takriban milioni 30. So Aziz Ki ni mnyama, ni mwamba ambaye amejiamini na ameweza kudondosha of course rasmi milioni 30 ili kumpokea bana maua huyu dada huyu ama mtoto huyu ambaye ni Hamisa Mobeto. So hii tarehe 15 itakuwa siku ya Mahari Day, siku ambayo Aziz Ki anaenda kutoa mahari rasmi kwa familia yake Hamisa Mobeto. Kwa hiyo tarehe 16 of course itakuwa inafungwa ndoa ya kidini, ndoa ya Kiislamu, kwa maana wote wawili hawa tunafahamu ya kwamba ni Waislamu, ndio wanaita nika ceremony. So nika ceremony ni ile ceremony ambayo inafanyika ama ni ndoa yenyewe inafungwa kwa dini ya Kiislamu. So hii itakuwa siku tu baada ya mahari kutolewa, kisha ndoa inafungwa, ndo nika day. Alafu sasa tukio kubwa ama issue kubwa ni itakuwa celebration ambayo ina happen kwenye reception ambayo itakuwa tarehe 19 mwezi ni huu huu tu na mwaka ni huu huu. So ratiba kamili ndio hiyo. Watakaokuwa wamealikwa of course ni marafiki wachache na wakaribu sana, kama alivyoandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, namzungumzia Hamisa Mobeto, ameweza kuandika na kusema kwamba marafiki ambao watakuwa na, anataka ndoa rahisi sana, ndoa simple ambayo itakuwa na marafiki wake wa karibu na haitakuwa na watu wengi. So maoni yako ni yepi hapo kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mimi naitwa Kaka Boy Flani Amazing, siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba anakuletea stories tofauti za burudani pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupokea story hizi, hakikisha kwamba umesubscribe ukabonyeza alama kengele iliyoko kwenye screen yako, nami utakuwa umenipa support ya nguvu sana. I'll see you guys in the next video.